Wafanyabiashara katika soko hilo wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya moto kuteketeza mali zao. Ingawa chanzo cha moto bado hakijajulikana, wafanyabiashara wanasema huenda kulikuwa na njama.
Mi naitwa Bernard Nyapera. Mi ni carpenter na nadili na hizi mashini. Saa nilipigiwa simu kitu saa 7 hivi. Kitu saa 8 nilikuwa niko hapa, nikapata moto imejaa kila mahali. Saa ile kitu nilifanya tu ni kuja kufanya kuchukua hii kurusha kwa maji, at least ipoe na hapo ndani ya maji. Mota imeharibika na yenyewe pia bado imeharibika. Okay, nikienda kuinunua naweza nunua kitu kama 55, 60. Lakini sasa venye iko hivi itanikula kitu kama 20, kienda sana 25 hapo. Bei ya chini ni 50,000. Ni chuma mbili, ni chuma mbili zimechomeka. Ingine nimebeba nimepeleka huko mbele. Hiyo ingine pia imechomeka kabisa, ambapo hata afadhali hii sasa. Hiyo haina njia ingine ya kurepair, itabidi ninunue tu hiyo. Hiyo naye ni kitu 60,000. Ni hasara kubwa sana ambayo nimeipata. Hata sijui nitaanzia wapi. Kulingana venye hali imekuwa, tuko katika harakati ya kuambiwa tutoke, ambapo bado tunajipanga sasa tujui tutaenda wapi, ndio hii sasa imetupata.
Bernard Nyabera ni miongoni mwa wafanyabiashara wanaokadiria hasara hapa. Wengi wamesalia na maswali chungu nzima, wanataka kujua ni kipi kilifanyika. Nyabera na wenzake wanashuku kwamba moto huu ulianzishwa na watu wanaolenga kuwafurusha hapa.
Wanasema kwamba watu wa Neema wanataka kupanda miti. Sasa mpaka hilo jambo linatuchanganya. Mbona miti iko bora sana kuliko binadamu?
Once it is done, we'll make sure it is rebuilt. Because if anyone had in their mind an idea that by this they will evict anyone, they have it wrong.
Hawa ni wafanyabiashara halali, nao ni kazi yao ni kufanyia biashara hapa. Kwa hivyo kama venye nimesikia county commissioner anasema hawatajenga tena, sisi tunataka tumuulize anataka waende wapi.
Mikasa ya moto si swala geni Gikomba, hutokea kila mwaka hapa. Miezi 8 iliyopita, mkasa wa moto uliharibu mali ya mabilioni ya pesa katika soko ambalo ni kubwa zaidi upande huu wa bara Afrika. Mkasa ulianzia eneo la mbao kando kando mwa mto Nairobi. Mmiliki wa biashara ya mbao hapa anasema hajui mambo yake sasa yatakuwa vipi. Baada ya mkasa wa mwisho wa moto katika soko hili la Gikomba, serikali iliahidi kubadilisha mambo hapa, lakini miezi 8 baadaye ni wazi kwamba hakuna chochote kilichofanyika. Enoch Sikolia, Citizen Nipashe, kaunti ya Nairobi.